Ukweli wake nikakiri, ama kweli mwalimu lazima ashukuriwe. Mwandishi anasema wataalamu wote au wengi wa wataalamu kazi zao zinasubiri mwanadamu apate matatizo. Kama ni daktari, kazi yake inasubiri mwanadamu augue. Kama ni polisi, anasubiri mwanadamu akosee, na hakimu hivyo hivyo. Lakini ni kazi ya mtaalamu mmoja tu ambayo haisubiri mwanadamu awe na tatizo, ni kazi ya mwalimu. Mwalimu hasubiri matatizo yako ndiyo yeye anufaike, ingawa na wengine wanatoa huduma, alafu yeye ndo aliwafundisha wote hao, iwe ni injinia, iwe ni daktari, iwe ni hakimu, wanapita mikononi mwa walimu. Ndio maana nikasema shukurani za kipekee ziende kwa walimu ambao kwa sababu yao wamefikisha vijana hawa hapa walipo leo, na kwa kuwepo wao ndiyo shule inapata maana. Shule sio majengo. Niunganishie na kuwashukuru vijana wetu hawa wa Ilala Islamic. Nawaita vijana kwa sababu nawazidi umri, alhamdulillah. Tulipokuwa tunajenga shule, harakati za kujenga shule za awamu ya pili ya Waislamu, awamu ya kwanza ya Waislamu kujenga shule za Kiislamu ilianza mwaka wa baada ya uhuru, wakati wa marehemu Mufti Hassan Ibn Ameir, wakiwa chini ya East African Muslim Welfare Society. Baada ya kugundua Waislamu tumepigania uhuru wa nchi hii, halafu tulipopata uhuru walioshika nafasi za kutawala ni wale wenye elimu, na sisi hatukuwa na fursa ya kusoma katika mashule haya kama wenzetu. Waislamu wakaona hakuna namna, lazima tujenge shule za Kiislamu, na zikaanza kujengwa kwa kasi ya ajabu mpaka East African Muslim Welfare Society inakuja kufutwa mwaka wa 68. Hapa Tanzania kulikuwa na shule takriban 50 za Waislamu ambazo zilijengwa kufundisha watoto Waislamu na wasio Waislamu. Hiyo ni historia. Tumekuja awamu ya pili miaka ya 80, tukaanza ujenzi tena wa shule baada ya serikali ya Rais Ali Hassan Mwinyi kuruhusu utoaji wa elimu kwa sekta binafsi. Tukajenga kwa fujo sana mashule, lakini kama nilivyosema, shule sio majengo, shule ni walimu, shule utaalamu wa kuendesha. Miaka 10 tu baada ya shule zile nyingi tulizojenga kama Waislamu kwa njia ya harambee ya kuchangishana, tayari shule hizo zikaingia kwenye matatizo ya kuwa na matokeo mabaya, ya kuwa na usimamizi mbaya. Sababu ni kwamba sisi tuliojenga tulikuwa na uwezo wa kujenga, lakini hatukuwa na uwezo wa kuzisimamia ziendeshwe. Utaalamu wa elimu hatukuwa nao. Nakumbuka mimi shule yetu ya Shinyanga ambayo sasa hivi tumewakabidhi Ilala Islamic waendeshe, ni shule iko chini ya Muslim Development Board. Mimi ni mwenyekiti wa Muslim Development Board ya Shinyanga mpaka hivi ninavyozungumza. Nilisimamia uchangishaji wa michango, tukajenga shule ile, ikaanza kwa kasi ya ajabu. Tulikuwa na wanafunzi mpaka kutoka Pemba, wanafunzi wa Unguja. Fikiria mwanafunzi anatoka Pemba, anapanda meli mpaka Zanzibar, Unguja, anapanda meli mpaka Dar es Salaam, anavuka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora mpaka Shinyanga, anabisha hodi pale. Tunampokea asome kwenye shule ya Muhumbu Islamic. Ndani ya miaka miwili shule iko form 2, tulikuwa na wanafunzi 680, kitu ambacho hakijaonekana. Mimi ndio nilikuwa school manager wa kwanza wa shule ile, lakini kwa bahati mbaya walionizunguka hawakuwa na ujuzi ule ambao mimi nilijaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa nao. Matokeo yake nikawa kama mimi ndio champion wa hilo jambo peke yangu. Ikafika mahala fitina ikaingia kwamba Sheikh ndo mwenyekiti wa bodi ya maendeleo ya Waislamu, Halafu ndio meneja wa shule. Kwa nini anashika nafasi zote hizi? Aache kule shuleni aje huku. Waliponijia nikawaambia kuna tatizo gani? Kwani wakati wa Mtume mambo ya Waislamu msimamizi alikuwa nani? Wakati wa Abubakari, wa Umar, wa Uthman? Kama ni haja shuleni kuna pesa, kuna uharamu gani mimi kama mwenyekiti kule shuleni nikasimamia na pesa zenu? Mbona nilipokuwa nachangisha mliniamini? Sikusikilizwa, ikawa fitna, ikabidi wanasema Sheikh Mohamed ananufaika na shule ile. Nikawaambia haya vizuri, pokeeni shule hii muiendeshe nyie na nyinyi mnufaike. Nikakaa pembeni. Matokeo yake tumekuja kuikabidhi shule ile kwanza kwa Pamoja Foundation, baadaye tukakabidhi kwa hawa mabwana. Manake iliumba ikawa ni ya kufa, na wananipigia simu, niko Dar es Salaam, maka nilihama Shinyanga. Shekhe, tunaiuza shule. Nikamwambia haiuzwi hata tofali moja. Wacha kuuza shule, tofali la shule iliyojengwa na Waislamu haliuzwi. Kama hatuna uwezo wa kuendesha, nitafute watu wenye uwezo wa kuendesha waliosomea mambo ya education, tuwakabidhi shule waendeshe. Wakaniambia tafuta, ndio nikawatafuta kwanza Pamoja Foundation, baadaye nikawatafuta ndugu zangu hao wanaendesha shule. Sasa nataka kusema nini? Allah awabariki sana. Mmekuja kunusuru shule ambazo leo zingekufa na zingenunuliwa hata na wasio Waislamu. Kwa michango ya shule zilizojengwa na Waislamu zingenunuliwa hata na wasio Waislamu, zikatoka kwenye wakfu. Waliotoa michango yao wametoa wakfu lillah. Leo mnakuja kunusuru shule hizi na umri wenu mdogo. Allah awabariki. Sisi tunaojua ugumu wa kuendesha shule. Nilipoanzisha shule ya Shinyanga niliwaambia Waislamu wa Shinyanga, shule mkianzisha ni sawa na jua lilipoanza kuwaka, halizimiki jua. Ukishakuwa na shule usidhanie wanafunzi wakifunga shule mmepumzika. Mishahara ya walimu iko pale pale, bili za umeme labda zitashuka kwa sababu wanafunzi hawapo, bili ya maji itashuka, wanafunzi hawapo, lakini majukumu mengine, na mnajiandaa kwa msimu ujao. Hakuna kulala, hao vijana hawalali hawa, mimi najua. Kwa hiyo kwanza nawashukuru na Mungu awajalie waendelee na moyo huo. Zilianza shule mbili, sasa mnazo Dar es Salaam 8, zilizoko mikoani hazisemeki, na mitihani mtapata. Watakaowapiga vita ni sisi Waislamu. Chukueni mfano wangu mimi, nachangisha pesa, watu wanakubali, tunajenga shule wananikubali. Ilipoanza kuendeshwa wakasema uondoke wewe, haufai kuendesha. Na nyinyi mtakuja pigwa na mitihani hiyo, na watakaokupeni mitihani ni Waislamu. Vuteni subira, chukueni maneno ya mzee Luqman. Anamwambiaje mwanawe? Ya bunayya aqimi salah wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Hiyo ndio meseji yangu kwenu leo. Mimi niwe Luqmani, nyinyi wanangu, na kuambieni amrisheni mema kwenye mashule haya, katazeni mabaya. Lakini Allah akafuatisha pale, wasbir ala ma asabaka. Hii haina mjadala, yatakufikeni maneno, yatakufikeni mambo. Vuteni subira, endeleeni na kazi. Kazi ifanye nini? Inshallah. La pili, ndugu zangu, changamoto umezitaja. Naam, nashukuru umezitaja positively, hukutaja kwa kulalamika, umetaja na ukaonyesha tunatokaje kwenye changamoto hizo. Allah pia akujalieni mtoke, na sisi tutakusaidieni pale tunapoweza. La tatu, hiyo mipango yenu hiyo ya afya, vyuo vya afya, sasa mnakamilisha duara muhimu la huduma za jamii kwa Waislamu. Huduma ya kwanza kwa Waislamu ni elimu, kama ilivyokuwa aya ya kwanza za kwanza kushuka ni juu ya elimu. Huduma ya pili muhimu ni afya. Watu hawajui kwamba umma wa Waislamu ndio waanzilishi wa hospitali duniani. Umma wa Waislamu ndio waanzilishi wa elimu na maarifa duniani. Jana ninasoma shirika la Umoja wa Mataifa limetangaza kwamba katika vyuo vikuu kongwe duniani, vyuo vikuu vya kwanza vinne ni vya Waislamu. The oldest university in the world, 4 of them are Muslim university.
Vyuo vikuu vya kwanza duniani, Oxford ilikuja mwaka 1126. Oxford, chuo maarufu cha Uingereza. Waislamu walishakuwa na vyuo vikuu miaka takriban 500 iliyotangulia. Sisi ndio tulikuwa mbele, kunna ruusan wa kanu hum adhnaban, tulikuwa sisi ndio vichwa, wao ndio mkia. Sasa imegeuka, lakad saru ruusan wa nahnu adhnaba, wao wamekuwa sasa ndio vichwa, mikia imekuwa vichwa, vichwa vimekuwa mikia. Lazima matatizo duniani hayatoepukika. Mkijalia mikia ndio iwe vichwa, lazima ulimwengu leo unayumba kwa sababu wasio na mafundisho ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio wameshika hatamu ya elimu, sayansi, teknolojia duniani. Matokeo yake leo dunia haina amani. Hata ikiitwa ina maendeleo, ni maendeleo ya vitu, lakini maendeleo ya utu inarudi nyuma dunia. Kwa mnasaba wa haya ninayozungumza, vijana nyie mnaomaliza na nyie mlioko bado, msiwe wanyonge mnaposoma hizo elimu mnazosomeshwa, kwa sababu babu zenu ndio waasisi wa elimu hizo. Ikiwa unasoma hesabu, huwezi kumkosa kumtaja Jabir ibn Hayyan. Jabir ibn Hayyani muasisi wa hesabu zinaitwa aljabra, Imamu Muhammad bin Jabir bin Hayyani, mpaka wakaziita hesabu hizo aljabra kwa sababu ya jina lake. Leo nyinyi mnaposoma aljabra, yeye kaandika kitabu Aljabri wal Muqabala. Kitabu cha nini? Masuala ya quadratic equations, masuala ya acute angles. Muasisi Jabir bin Hayyani, Ibn Haythami na wenzao wengine, Imamu Al-Khwarizmi. Mtakwenda form 5 mtakuta hesabu za logarithm. Logarithm muasisi wake ni Imam Al-Khwarizm, na jina lenyewe limechukuliwa pale Al-Khwarizm, wakaweka logarithm kuharibu. Wewe leo ukisoma logarithm unaona unasoma mambo ya wazungu wameendelea, kumbe hiyo ni elimu, muasisi wake ni Muislamu Imamu Al-Khwarizm. Mkisoma mambo ya udaktari mtakuwa msomi kitu kipya. Waasisi wa mambo ya udaktari yuko Imamu Razi, yuko Imamu Ibn Sina. Ibn Sina kaandika kitabu ambacho kimefundishwa kwa muda wa miaka 1000 vyuo vyote vikuu duniani vya Ulaya. Kitabu kinaitwa nini? Alkanuni fi Tibbi. Alkanuni fi Tibbi, wao wazungu wanakuita the canon, the canon of medicine law, kanuni ya mambo ya udaktari. Sasa wewe unaenda kusomea udaktari, unajiona unasoma mambo ya wazungu kwa sababu hujui muasisi wa hayo mambo ya udaktari. Waasisi ni Waislamu. Ni kwa kuwa tumeporomoka leo, mikia imekuwa vichwa na sisi tumekuwa mikia, ndio maana tunajidharau, lakini hatuna sababu sisi ya kujidharau. Nenda kwenye masuala ya chemistry. Neno lenyewe chemistry asili yake ukienda kwenye dictionary inaitwa alchemy. Wa alchemy ni neno la Kiarabu, alkimia, ilmu alkimia. Waasisi ni nani? Waislamu. Jabir bin Hayyani huyo huyo ambaye aligundua hayo yote unayosoma wewe. Nikwambie nini? Ukiniambia crystallization ni Imamu Jabir bin Hayyani, sublimation, filtration, masuala ya solvent, solute, solution, masuala ya experimental chemistry, Imamu Jabir bin Hayyani. Wewe kijana wa Kiislamu unasoma elimu hizo huku umejikunja na unaona nasoma elimu za wazungu, na baadaye ubadilike uwe kama mzungu, kwa sababu hujui historia yako ulikotoka. Ukienda kwenye masuala ya elimu ya mambo ya nini ya optics, mnasoma nyinyi kwamba Isaac Newton ndio muasisi wa mambo ya nini ya optics, mambo yanayohusu mwangaza, lakini mnajidanganya. Hapo utamkuta Imam Ibn al-Haytham mpaka kitabu chake maarufu kinaitwa Kitabu al-Manadhir, Kitabu al-Manadhir, masuala ya matumizi ya vioo, laws of reflection and refraction of light. Unamkuta Imamu Ibn al-Haytham yuko pale ametanda, ametulia kimya. Kina Imamu al-Bairuni na wengine. Sina muda wa kutaja sana, mada hii ni nzito, niliwahi kuitoa pale Muhas Kwa wanafunzi wa udaktari, wengine walifikia kutoa machozi kwa sababu hawajui kile wanachojiona wao ndio fahari ya wazungu, kumbe ni hati miliki ya Waislamu. Wazungu walifanya kuchukua tu. Lakini madhali leo ulimwengu wa magharibi ndio wana nguvu za kisayansi na kielimu na kijeshi, na Waislamu sisi ni watumiaji wa vinavyotengenezwa. Hata kijiti cha kuchokonoa meno hatutengenezi, tunaagiza kutoka China. Tumerudi kuwa chini kuliko walio chini, kama Allah alivyosema, thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukafanya kuwa chini kuliko walioko chini. Lakini nachokwambieni ni kwamba msiwe ni wanyonge. Hakika ni mambo haya yaliyofanywa na Waislamu wa zama zilizopita kwenye vitabu vyao mbalimbali. Imam Jabir bin Hayyan ameandika vitabu 342 vya masuala ya mathematics and chemistry. Kimoja kinaitwa Al-Khawas Al-Kabir, the Great Book of Chemical Reaction. Kingine kinaitwa Al-Mawazin, the Weights of Chemical Measures. Kingine kinaitwa Al-Mizaju, Chemical Combination. Hizo unazoziandika wewe za sodium plus OH hydroxyl group, unapata sodium hydroxide, kwamba hydroxyl, kwamba hiyo ni chumvi. Hiyo ni kazi ya nani? Imam Jabir bin Hayyan na wengine ambao wametoa mchango wao mkubwa katika elimu za Kiislamu. Ndugu zangu, mimi nikizungumza naweza nisipatie sana, labda ni mnukuu sasa mwanamfalme wa Uingereza Prince Charles, yuko hai, anashuhudilia mwenyewe. Manake kisa cha Nabii Yusuf, Allah anasema washahida shahidun min ahlihi, akashuhudilia shahidi kutoka miongoni mwao. Mwaka 93 Prince Charles aliagizwa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya wanafunzi kwenye center, Oxford Center of Islamic Studies. Akasema maneno yafuatayo, nitamnukuu. Anasema, Muslims made contributions in so many fields. Waislamu walitoa mchango mkubwa katika fani mbalimbali, such as science, astronomy, mathematics, algebra, and its name is Arabic. Akatia msisitizo huo, algebra and its name is Arabic. Akaendelea kusema the law, the history, medicine, optics, pharmacology, agriculture, architecture. Kisha akasema this was made possible because the Muslim world acquired from China the skill of making paper more than 400 before the non-Muslim Europe. Haya yaliwezekana kwa sababu Waislamu walikuwa na ujuzi wa kutengeneza karatasi waliopata toka China miaka 400 kabla ya Ulaya. Gazeti la kwanza la Ulaya lilitolewa katika mji wa Cordoba ukiongozwa na Waislamu. Gazeti, sisi hata kwenye media tunawaongoza hawa, hawana chochote watakachosema. Mimi huwa nawaangalia tu nawaambia nyie hamna chochote cha kuzungumza, kama Prince Charles anavyosema. Mwishoni anasema many of the traits of which modern Europe prides itself, mazuri yote ambayo Ulaya inajivunia hivi leo, came to it from Muslim Spain, waliyapata wazungu kutoka Hispania ya Waislamu. Akayataja diplomacy, mpaka diplomasia, free trade, biashara huria, open borders, mipaka iliyo huru, techniques of academic studies, mbinu za uchunguzi wa kitaaluma, etiquette, hata maadili ya namna ya kula ule namna gani, medicines, mambo ya madawa, hospitals na hospitali pia. Hospitali ya kwanza ni hospitali zilizoanzishwa katika mji wa Baghdad, zinaitwa hospitali ya Nuria, Nuria Hospital. Walikuwa wana hospitali na pembeni kuna chuo cha udaktari. Ndicho mnachotaka mkifanye nyie. Alhamdulillah, mnarudi nyuma. Hata Al-Hidhri na Nabii Musa na mwanafunzi wake walipokosea, walifika mahala fartada ala atharihim qasasa, wakarudi nyuma kufuata hatua zao. Hizi juhudi mnazofanya, mnarudi nyuma kule tulikokosea, kule tulikoharibikiwa. Na Waswahili wanasema mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Kwa hiyo mwisho akamalizia kusema Prince Charles, all this came from this great city of cities, Cordoba. Yote haya yalitokana katika mji huo mkubwa kuliko miji mingine enzi hizo. Cordoba ndio ilikuwa the largest city in the world wakati huo, mji wa Uislamu. Hispania inatawaliwa na Uislamu miaka 800. Leo tumekuwa sisi wa kuona unyonge, tunatembea vichwa chini sisi kweli. Labda kwa sababu msemaji alisema, Abul Baqa Irandi anasema katika mashairi yake, wa kullu shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yagharu bitibi laishi insanu hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun Man sarrahu zamanun saatuhu azmanu aina almuluku dhu tijanin min yaman wa aina minhum asasinun wa tijanu wa aina ma shadahu shaddadu bil iramin wa aina ma sassahu fil fursi sassanu wa aina ma hazahu qarun min dhahabin wa aina minhum adun wa qahtanu. Kila jambo likitimia udhaifu wake, basi mwanadamu asitegemea atakuwa na maisha mazuri tena. Hivi ndivyo ilivyo katika zama zote zilizotawala na Waislamu tulitawala dunia. Udhaifu wetu, unyonge wetu, kuharibikiwa kwetu kumefanya leo wasio Waislamu ndio wanaotawala dunia, na tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.